Nilipokuwa na somo kwa lugha rasmi walioiandika ya Kiingereza, nilianza kuuliza maswali mengi. Hivi Roho Mtakatifu hayuko? Nilianza kuuliza maswali mengi. Hivi Roho Mtakatifu hayuko? Na nikajiuliza maswali, kwa nini kanisa limeamua mwaka huu tuzungumze Roho Mtakatifu? Ana nafasi gani katika maisha ya Mkristo? Ana nafasi gani? Na nikagundua ni kweli Roho Mtakatifu tunamhitaji, kwa sababu ndiye ambaye amepewa jukumu la kuifanya kazi ya Mungu hapa duniani. Jamani, tumeelewana vizuri? Yaani wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni, kile alichowaambia wanafunzi, nitawapatia Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atayafanya yote ambayo Kristo alifanya nini? Aliyafanya, na hatofanya zaidi ambayo Kristo alifanya nini? Kwa hiyo ataelekezwa kuyafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu hapa duniani. Kwa hivyo nikagundua pia kuna aina ya watu ambao wanampinga Roho Mtakatifu. Hivi mnafahamu? Hata kanisani wako wengi. Lakini hilo haitakuwa sehemu kubwa ya somo langu. Tafuata somo ambalo limeelekezwa. Huyu Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu, kwa nini tumeambiwa tumtafute? Hayuko. Tutaona katika hizi siku 10 za maombi. Tutaona. Lakini unaweza kama hayuko, kwa nini mimi nasimama hapa kuhubiri? Je, nahubiri na nani? Mchungaji nahubiri, nani ananiongoza kuhubiri? In fact, Roho Mtakatifu yuko. Mzee, Roho Mtakatifu yuko. Maana nyingine shida ni sisi hapa ambao tumepewa Roho Mtakatifu hatumtaki. Ndio maana somo la kwanza linasema hitaji letu la Roho Mtakatifu. Hilo ndio somo la kwanza. Je, tunamhitaji Roho Mtakatifu? Je, una uhitaji wa Roho Mtakatifu? Watu wengi duniani hapa wanaongozwa na vitu vingi sana. Wanaongozwa na elimu. Ndio zinaongoza maisha yao. Ndio hitaji. Hata hii wiki na wiki iliyopita, wazazi mmeandaa watoto wenu waende wapi? Shule. Hilo ndio mmeona hitaji, wapate nini? Wapate elimu. Tena shule very expensive wengine. Wengine wamejiandaa kwenda vyuo vikuu wapate PhD, waonekane watu maarufu, wapate umaarufu, wawe wanasheria, wawe madokta, wawe nani. Maana hizo ndizo zina drives maisha yao. Pesa. Usipokuwa na pesa, hata kwenye kazi ya Mungu huwa tunasema tunahitaji pesa, si ndio? Lakini Roho wa Mungu anahitaji pesa. Tutaona hizi siku 10 za maombi. Roho wa Mungu anahitaji elimu yako. Sidhani kuna zaidi ya hapo. Bwana asifiwe sana. Yaani ni zaidi ya hapo. Kwa sababu nimeona wote ambao wametumia elimu zao, wametumia umaarufu wao, wametumia pesa zao, wametumia chochote walicho nacho na ushawishi, Roho wa Mungu amemweka kati, na Roho wa Mungu hata katika ile kazi hawezi kuonekana, na matunda yake yanakuwa sio mazuri. Hii ndiyo sababu kati ya wale wanafunzi 11 waliobaki wa Kristo, ondoa yule mwingine aliyeasi, wote walikuwa ni maarufu. Kuna mmoja asiyekuwa maarufu pale kati ya wale 11? Hakuna. Walikuwa ni maarufu, walikuwa ni Wayahudi maarufu, waliacha shughuli zao.
Sikiliza wewe Petro, unamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, maana nilikujaribu kwa miaka mitatu na nusu. Miaka mingapi? Mitatu na nusu. Nilikupeleka uende nyumba kwa nyumba, lakini bado nilikuona bado hauna Roho Mtakatifu. Bado ulikuwa unatumia nguvu zako, na ndio maana hata ukataka uchukue upanga uwakate watu ili kuweza kuniokoa mimi. Mimi sihitaji hivyo vyote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akawaambia, sikilizeni, naomba mtulie hapo, naomba mkae chini hapo, naomba mkae mjifunze hapo, ili Roho Mtakatifu aje kwenu. Mnahitaji Roho Mtakatifu adrives maisha yenu, aongoze maisha yenu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, ambayo ndio key text yetu, ina maneno mazuri sana pale. Matendo ya Mitume sura ngapi? Ya kwanza na aya 8. Anawaambia wanafunzi wake sasa, wanasema sasa Yesu, unajua hapa aliyotokea inasemekana ni mara ngapi hapa? Baada ile ya kupaa, baada ile alipofufuka Yesu, unajua kimsingi wanatheolojia tunaamini alienda wapi? Kuripoti kwa baba yake, alafu akaja kuaga wanafunzi wake. Kwa hiyo amekuja hapa sasa, anawaambia wanafunzi wamejawa na mashaka, anawaambia subirini, Bwana asifiwe, lakini mtapokea nguvu. Hii nguvu sio kitu cha kawaida. Bwana asifiwe sana. Hii nguvu sio ushawishi. Wote walikuwa na ushawishi katika jamii. Peter alikuwa na ushawishi, Mathayo alikuwa na ushawishi. In fact wote walikuwa ni maarufu. Sasa wewe watu ambao ni watoza ushuru, watu ambao wanavua samaki, si ni watu maarufu sana? Si ni kweli? Lakini anawaambia just wait, subiri. Bwana asifiwe sana. Lakini mtapokea nguvu, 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 nguvu ambayo itabadilisha tabia zenu, ambayo itabadilisha mionekano yenu ya kibinadamu, ambayo itawaongoza. Hii nguvu sio ya kawaida. Hii nguvu haitegemei umaarufu wako. Hii nguvu haitegemei elimu yako. Hii nguvu haitegemei ushawishi wako. Hii nguvu inamtegemea Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika nini? Yerusalemu. Kwa maana nyingine, Mungu anataka tutulie miguuni pake kila siku za maisha yetu. Anataka tutulie, tutulie, tutulie miguuni pake. Ndio maana katika hizi siku 10 za maombi, Bwana anataka tutulie miguuni pake ili Roho Mtakatifu ayatawale maisha yetu, aongoze maisha yetu, atusaidie katika kila jambo tunalolifanya. Roho Mtakatifu. Ndio maana Mama White amesema maneno haya yasome. Anasema ikiwa hii ndiyo njia tunaweza kutumika kupata nguvu, kwa nini hatuoni njaa na kiu ya zawadi ya Roho? Na iliandikwa kwa herufi ndogo, herufi kubwa, Roho. Kwa nini hatuizungumzii? Mizi kuna shida hapa. Kuna shida. Bwana asifiwe.
Zawadi nzuri ya Roho Mtakatifu. Ili kupata ubatizo wa Roho kila siku, kila mtumishi anapaswa kuwasilisha ombi lake kwa Mungu kila siku la Roho Mtakatifu. Katika kitabu kile cha Acts of the Apostles ukurasa ule wa 50. Kweli tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ni kweli mimi ninamhitaji Roho Mtakatifu. Wewe unamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Katika elimu yako unamhitaji Roho Mtakatifu. Katika uongozi wako unamhitaji Roho Mtakatifu. Katika umaarufu wako unamhitaji Roho Mtakatifu. Katika biashara yako unamhitaji Roho Mtakatifu. Katika ndoa yako unamhitaji Roho Mtakatifu. Katika mahusiano yako unamhitaji Roho Mtakatifu. Kule shuleni wanafunzi wanamhitaji Roho Mtakatifu. Kule vyuo vikuu wanamhitaji Roho Mtakatifu. Kila mahali tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kila siku ayaongoze maisha yetu. Hii ni zawadi ambayo Mungu aliweza kutupatia. Zawadi maalum, zawadi special. Bwana asifiwe. Na ngoja niwaambie, Roho Mtakatifu yuko anazungumza na wewe hata sasa. Ni wewe tu kufungua moyo wako kusema, Roho Mtakatifu, chukua nafasi niongoze. Haleluya. Chukua nafasi niongoze. Roho Mtakatifu, chukua nafasi, ongoza, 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 chukua nafasi. Chukua nafasi. Kwa hiyo aliwaambia hawa wanafunzi wake, nataka Roho Mtakatifu achukue nafasi ndani ya mioyo yenu. Nataka Roho Mtakatifu aongoze maisha yenu. Na roho ya unabii iko wazi. Kama haufanyi kazi ya Mungu, sahau habari ya Roho Mtakatifu. Umeona hayo maneno yake? Na Roho Mtakatifu hakai na watu ambao wao wanakuja tu Sabato, wanasali, wanaenda nyumbani. Never. Roho Mtakatifu anakaa na watu ambao wanaifanya kazi yake. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anafanya kazi na watu ambao wanaifanya kazi yake. Wanaenda hospitali, wanaenda magerezani, wanaenda nyumba kwa nyumba, wanagawa vitabu, wanaifanya kazi yake. Maana Biblia hii sehemu kubwa kabisa ya kwanza, hitaji la Roho Mtakatifu lilitolewa kwa ajili ya kumshuhudia ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana akawaambia, hii nguvu ikishawashukia, hii nguvu ikishakuwa pamoja nanyi, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu mpaka mwisho wa nini? Wa nchi. Kwa maana Roho Mtakatifu atawaongoza. Haijalishi mko 11, mimi nawaambia Roho Mtakatifu atawaongoza. Watu wa Miande, haijalishi mko wangapi, Roho Mtakatifu akiwa pamoja na ninyi atafanya kazi ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu akitawala ndani yenu ataondoa kila aina ya ubishi ubishi, ule ubishi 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 wa vitabia tabia vyote. Hii wiki tutaona Bwana atawatumia kwa namna ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Haijalishi wewe unatokea wapi, ukishamkubali Roho Mtakatifu atakutumia jinsi atakavyo. Wako wengi ambao waliamua kutumiwa na Roho Mtakatifu. Wako watu maarufu wengi ambao mimi najaribu kuwafahamu. Kwa mfano, rais wa Marekani yule Abraham Lincoln alitambua yeye mwenyewe hawezi, lakini alihitaji Mungu. Bwana asifiwe sana. Alimhitaji Roho Mtakatifu ili ampe hekima ya kuongoza taifa lao la Marekani. Ndio maana leo inasema in God we trust. In God we trust. Hata rais wa sasa wa taifa hili anampenda Mungu na anampromote Mungu sana, kwa sababu anajua bila Mungu, bila Roho wa Mungu haezi kwenda kokote. Hata sisi wachungaji tunahitaji Roho Mtakatifu.
Miaka 8 iliyopita nikauliza, hivi kuna haja ya mchungaji, ya mtu kwenda kusoma uchungaji? Kuna haja? Unajua wengine wao wana crush. Tunafahamu hiyo pasi. Wanajaribu kusema hamna haja. Lakini Mungu aliweka Roho Mtakatifu katika hayo mafundisho ili tukasome, tuelewe, tukielewa tuje tuchunge kazi yake. Na hilo mimi nimeona ni Roho wa Mungu kabisa kabisa. Kuna mtu mmoja hapa ni mchungaji, ametolewa kisa chake hapa. Yeye alikuwa ndio anamaliza kwenda kugraduate, akasoma kitabu kimoja chenye shuhuda mbalimbali za watu ambao walipitia uzoefu wa Roho wa Mungu kupitia changamoto zao, na Roho Mtakatifu aliweza kuongoza. Alisoma kitabu kimoja hicho kinaitwa They Found the Secret, wamepata siri, kilichoandikwa na V. Raymond Edman. Baada ya kusoma hichi kitabu cha visa watu zaidi ya 20, ni kama leo tunavyosoma shuhuda hizi za watu, shuhuda hizi za watu waliotendewa makuu. Jamani, hata wewe mwaka huu uandike ushuhuda, si ndio? Uandike ushuhuda. Uandike ushuhuda, utumwe huko Ulaya watu wa usome. Mzee, andika ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Yaani hata kwa siku tu hii imeisha ni ushuhuda mkubwa sana. Usubiri akuponye macho. Yaani hata kuishi tu hivi ni ushuhuda mkubwa sana. Kwa hiyo akaandika, baadaye alipoandika akasema, na yeye akafanyia summary, akaandika neno moja: ninahitaji Roho Mtakatifu. Nahitaji nini? Roho Mtakatifu. Sasa jiulize, huyu ni mchungaji ameenda chuo cha theolojia kwa miaka mingapi? Mitatu. Maana theology tunasoma miaka 3. Amesoma, yaani amesoma mambo ya administration, amesoma saikolojia, amesoma historia ya kanisa, historia ya ulimwengu, amesoma kila kitu. Lakini akajiona anapokaribia kumaliza shule kugraduate, Roho wa Mungu hayuko na yeye. Anamhitaji Roho wa Mungu. Ndio maana mwanzo nimwambia, kumbe na sisi wachungaji tunamhitaji Roho Mtakatifu. Wazee wa kanisa mnamhitaji Roho Mtakatifu. Washiriki mnamhitaji Roho Mtakatifu. Watoto mnamhitaji Roho Mtakatifu. Kila mtu aliyeko hapa anamhitaji Roho Mtakatifu. Usiseme mimi simhitaji Roho Mtakatifu, nina pesa, nina elimu, nina PhD, nina nyumba nzuri, nina kila kitu. Utaviacha hata hapa, utazikwa, utaviacha. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Na nataka nikwambie, usitumie elimu yako ukasema utaponya mtu mwenye ugonjwa ama umaarufu utaponya mtu mwenye ugonjwa. Madaktari wenyewe wamethibitisha ya kwamba wao kazi yao ni kufanya nini? Kutibu, lakini anayetoa uponyaji ni nani? Ni Mungu kupitia nani? Roho Mtakatifu. Kupitia Roho Mtakatifu. Hata wamishonari, by the way, wamishonari walipokuja hapa duniani, wamishonari walipokuja hapa Afrika, hapa sehemu kubwa hapa Afrika. Walileta hospitali. Walileta nini? Sasa wakafikiria na pepo inatoka na hospitali. Pepo haitoki kwa njia ya hospitali. Na wengine wakaanza kutengeneza magonjwa. Si, ni kweli kuna magonjwa ya akili, hata mimi nimeyasoma. Lakini kuna pepo. Pepo hatoki na PhD. Kansa haitoki na PhD. Ugonjwa wote hautoki na PhD. Ni Yesu peke yake anafukuza pepo. Roho Mtakatifu peke yake. Huyu mchungaji alipokuwa mwaka wake wa kwanza wa utumishi, huyu mchungaji nimemtolea ushuhuda hapa, akaambiwa mhazini wake ana shida, ana ugonjwa wa kansa. Kumbuka, hitaji kuu la Roho Mtakatifu ni ili tumtumikie Mungu kwa usanifu wa hali ya juu. Bwana asifiwe sana. Huyu mchungaji aliposoma Ni hali ya juu. Unajua kuna stage za kansa. Lakini akaomba, akampaka na mafuta. Wachungaji mnafahamu hivyo. Akapakwa na mafuta, wazee wa kanisa, akapakwa mafuta. Baadaye ile kansa ikaondoka. Bwana asifiwe. Kansa ikaondoka. Jamani, kansa ikaondoka. Nataka niwaambie, ukiwa na Roho wa Mungu, kakubali Roho wa Mungu akuongoze na ukaona huo ndio uhitaji, nataka nikueleze utatenda makuu. Alafu Roho Mtakatifu atakupatia amani, amani ya kweli, furaha ya kweli, atakupatia uvumilivu, atakupatia ushujaa wa hali ya juu, yaani atakupatia shauku ya kuifanya kazi yake. Hauwezi. Ndio maana mimi ukiniambia habari nyingine na kuona wewe, yaani ukiniambia nisihubiri injili na yaani unanifanya niugue. Mimi binafsi, mimi hapa, hata mimi nilipokuwa namaliza tu shule hivi, mwalimu wangu mmoja akaniambia, ili somo la leo kama limekuja na akaniambia, wewe Rajabu una Roho Mtakatifu, yaani wewe bado ni Muislamu wewe. Yaani nipo darasani nasoma na ubiri, ananiambia wewe bado ni Muislamu. Nikamwambia how pastor, na mimi naenda kuhubiri kila siku. Akasema ndio, bado wewe nakuona bado ni Muislamu. Siku moja akatukutanisha darasa, na ndio sababu nilijiuliza hili swali miaka miaka, kwa nini nikasoma uchungaji? Akatuambia wanafunzi darasani, nyinyi naona mnaendaenda tu kuhubiri kila wiki, mnaenda mnahubiri huko, lakini siku moja mtaelewa hiyo mnahubiri hiyo ni kukariri tu, mmekariri kariri tu, hamna experience yoyote, hamna uzoefu wowote. Kaeni chini mfunzwe, muelewe, ndipo mkamtumikie Bwana. Ile wakati ananieleza nilifikiri ananionea. Mchungaji huko hapa unaelewa vizuri ukiwa chuo. Kwa hiyo unachofanya unaona ni sahihi. Lakini leo ukikaa chini, nikaa chini, kuna mahubiri niliyahubiri, naona nilikuwa nakosea, nilikuwa na kariri. Kwa hivyo nikamwomba Mungu anipe roho wake, Bwana asifiwe, aniongoze. Nikakaa chini nikajifunza ujumbe huu wa haki kwa imani, na upenda sana. Nikaona namhitaji Yesu. Namhitaji Yesu. Namhitaji Roho Mtakatifu. Sisi sote tunamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kuna visa vingi sana katika Biblia. Kwa mfano wale wanawali 10 mnafahamu vizuri, Mathayo sura 25. Wale wanawali 10 wale wote walikuwa na mafuta, si ndio? Walikuwa wanataa. Walikuwa wanataa. Lakini wale wa kwanza watano walikuwa ni wapumbavu. Na wale watano wa pili walikuwa nini? Wenye busara na hekima. Wakawa wanajaza mafuta kwenye taa zao. Bwana harusi alipokuja, walikuta taa zao zina mafuta na wakaziwasha. Lakini hawa wengine wakaanza kuambia, Bwana, tunaomba mtuongezee. Akaambia, hapana, hayatutoshi, haya ni kwa ajili yetu. Haikuwa ubinafsi, by the way, haikuwa ubinafsi. Msije watu wa kukosoa kosoa maandiko mkafikiria wale walikuwa ni wabinafsi. Hapana, Mungu alimpa kila mmoja wajibu wa kufanya, na ndivyo itakavyokuwa siku ya mwisho. Kanisa itakuwa na makundi mangapi? Mawili, wale wanawali wapumbavu na wale wenye nini? Wenye busara. Hawa kazi yao tu ni kukaa tu. Hata wanaambiwa maombi, wamekaa nyumbani, nani anahubiri? Wamekaa nyumbani, hawasomi Biblia, hawaombi, hawaendi kwenye mikutano ya yaani wamekaa. Lakini wakija kuumwa, pastor watakuja hapo kwako. Ndio wakati wao wanakuhitaji. Pastor njoo tuombee. Pastor njoo ufanye hivi. Njoo, but it is too late. Uliwekewa wiki za maombi Jumatano, utaki. Si ndio unapaswa kujaza mafuta yako? Si ndio? Jumatano unajaza nini? Mafuta. Ijumaa unajaza nini? Jumamosi unajaza nini? Ukiwekewa wiki za maombi unajaza nini? Mafuta. Roho wa Mungu kila siku. Kule nyumbani unasoma neno la Mungu, unajaza nini? Mafuta.
Fukuza nguvu zote za giza. Usisubiri mpaka siku, yale maombi unayoomba kwa imani nyumbani, hata yaliyo madogo, Bwana anayasikia. Hata ukisema tu Bwana, ukakasikia kakitu kamegonga kule kidogo pa, wewe usisumbuke, unaambia Jesus, that is not my business. Thank you for taking care of me. You just sleep. Yaani hauna sababu. Kaugonjwa kamekuja kwenye mwili wako, nasema oh yes, si unafahamu mimi ni mtumishi wako, ninajua you will take care of me. Huu ugonjwa utauondoa. Utauondoa tu. Bwana asifiwe sana. Unalala, unapumzika, unamwimbia Bwana nyimbo za sifa. Umeamka asubuhi saa 11 unaimba nyimbo, jioni unaimba nyimbo, unasoma neno la Mungu, umetembea kule barabarani, umechoka, kuna wakati unapumzika kidogo, unasema asante Yesu. Yaani kwa kusema tu asante, hilo ni ombi. Kwa kusema tu asante. Unafikiri mpaka upige sana magoti? Ukisema tu asante Yesu, asante Yesu, basi endelea na shughuli zako. Asante Yesu. Mimi ni mmoja wa watu ambao sina maombi marefu hata nyumbani kwetu. Zamani nilikuwa na maombi marefu. Zamani nikiwa mwinjilisti. Ndio maana pengine mwalimu wangu aliniambia wewe bado nakuona ni Muislamu wewe. Lakini saa hii, sasa hivi ni short prayer. Sihitaji kupigisha magoti sana. Ila zamani takupigisha hata nusu saa. Hata nusu saa. Ila saa hizi mama siwezi kupigisha magoti muda mrefu, maana magoti yenyewe yamechoka. Kwanza nilikaa nikajifunza kwenye Biblia, nikamwona Yesu. Yesu hakuwahi kutumia maombi ya nusu saa hata dakika 5 anapoombea wagonjwa, hata kukemea pepo. Zaidi alitamka, zaidi tu akasema nenda umepona. Hivyo kuna watu ukiwaambia pastor, ukawaambia tu nimekubariki nenda, pastor bado hujaniombea, niombee. Kuna rafiki yangu mmoja, huyo siwezi kuogopa kusema, rafiki yangu Bamba, yule Bamba mtoto wenu yule ana imani pia, alikuja akaniambia, Pastor naomba uniombee mwaka jana, I think mwaka jana au mwaka juzi. Pastor niombee, kuna jambo langu nataka Mungu anitendee, niombee. Nikamwambia siombi, nenda, Bwana atakubariki. Na niliporudi kutoka chuo akaniambia ni Mungu amejibu. Bwana asifiwe. Amejibu kabisa, yaani amejibu automatic. Na aliposikia niko hapa akanitumia message, Pastor nenda ukabariki watu wako. Yaani wewe ukiwa na Roho Mtakatifu usiwe na mashaka, usihofu, usiogope. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Umeona unamhitaji Roho Mtakatifu? Je, kama mimi mchungaji namhitaji Roho Mtakatifu? Kama wanafunzi wa Yesu walimhitaji Roho Mtakatifu, habari gani wewe? Wapendwa, najaribu kufanya summary. Somo ni refu sana, lakini nawaombea leo tuweze kubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu atawale mioyo yetu. Haleluya. Aondoe kila aina ya udhaifu tulio nao wa kibinadamu, atawale mioyo yetu, atawale fikra zetu, atawale kila kitu. Na katika siku hizi 10 za maombi, Bwana atatubadilisha.
Amina.
Roho wa Mungu akiwa kati yetu, tunaungama dhambi. Unafanya toba ya kweli. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Roho wa Mungu akiwa pamoja nasi, tunapata mioyo mipya na kutupatia ushindi wa dhambi. Ezekieli 36 aya 25 na 27. Tunapojazwa na Roho wa Mungu, tunakuwa na tunda la Roho Mtakatifu ambayo ni tabia ya Mungu. Tutaona kule mbele. Nimesema leo ni direction tu ya masomo yote. Yohana 7:38 na 39, Wagalatia 5:22 na 23. Tukiwa na Roho wa Mungu, uwepo wa kudumu wa Roho Mtakatifu utakuwa pamoja nasi na utatuhamasisha kuifanya kazi yake. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13 Na aya 31. Yohana 16:13, kadri Roho anavyoishi ndani yetu tutakuwa na njaa na upendo kwa Biblia na atatuongoza katika kweli yote. Kweli hii si uelewa tu wa mambo, lakini tabia halisi ya Kristo ambaye ndiye kweli. Kadri tunavyoomba katika Roho Mtakatifu tutakuwa na nguvu katika maombi yetu. Hii ni ya muhimu. Tutakuwa na nguvu katika maombi ya nani? Maombi yetu. Maombi yetu binafsi. Warumi 8 aya 26 na 27. Tutakuwa na nguvu katika maombi yetu na tutaona majibu mengi ya miujiza. Jamani, haya sio maneno yangu, na nimeamua niyasome. Maombi tena majibu ya miujiza ya ajabu itatokea katika maisha yetu. Yako maneno mengi ningeyatamka mengi, wacha nifanye summary iliyo fupi. Kila mmoja wetu anamhitaji Roho Mtakatifu. Na taenda jioni hii ya leo, chochote unachokiona, pengine hata shetani anaweza akakushawishi kutoka hapa kesho usije kwenye maombi, hata usihudhurie. Shauri lako mwenyewe, ila mimi nakuhamasisha uje hapa. Bwana asifiwe sana. Ona hitaji, yaani hii wiki hizi siku 10 usijaribu kumishi hata moja, na Bwana atakubarikia katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.